Unajua mi ni mtu wa nini? Mi ni Mkristo.
Umeokoka.
Nimeokoka lakini nimemsamehe.
Amen.
Amen.
Haki asanti ma.
Amen. Hey, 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 hey.
Haki asanti mama yao.
Akuje nyumbani na asiwahi tena kufanya hivyo, asiwahi.
Haki asanti.
Amen.
Haki sitawahi mama, sitawahi jaribu kitu kama hiyo. Haki asanti.
Ai, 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 ai.
Asanti mama, haki nimeshukuru.
Doreen, karibu nimetoa machozi kwa sababu vile umemsamehe Sharon. Eh?
Hata mimi nimeshukuru haki Gidi.
Nimemsamehe.
Asanti mama, haki asanti.
Kwa sababu hiyo kitu imemsumbua roho.
Akuje nyumbani.
Akuja nyumbani muanze upya.
Nitakuja ma, haki nitakuja.
Mtaanza upya.
Akuje nyumbani alete mtoto nyumbani.
Amen.
Sawa, nitakuja mama, haki nitakuja.
Ah.
Haki ati nimefurahi haki at least umenisamea mama.
Asante sana Mama Doreen, asante sana. Ya,
Radio Jambo Patanisho.
yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha anasema jambo Gidi na Ghost, mimi ni Sharon Mbone ambaye ana miaka 24, anatoka maeneo ya Kisumu na anasema ningependa kupatanishwa na mama mkwe ambaye anaitwa Doreen Anyango, ana miaka 50. Tulikosana September 2024 wakati nilikuwa na mimba ya kijana yake, akaniacha kwa nyumba akaenda kwao. Kumbe kuna msichana alikuwa ameletewa huko amuoe. So mimi wakati niliambiwa hiyo nilimpigia mamake na akanijibu vibaya. Nilisikia uchungu ikafanya nikaandika mama mkwe message mbaya. So ningependa nimuombe msamaha, turudi vile tulikuwa hapo nyuma. Please nisaidie tu Gidi. Kwa sasa mimi bado kwa sasa wanasema kwa sasa hii message ni ndefu mpaka inanikanganya. Anasema kwa sasa bado niko kwangu na kijana yake upande wa Kisumu na mama mkwe ako Ushago maeneo ya Homa Bay, na akanipatia namba za mama mkwe pale. Okay. Sijui kama bado anamuita mama mkwe, sijui kama bado wako pamoja, lakini wacha tumuulize hiyo. Kwa hivyo Sharon, naomba ushike simu yetu ili
Word, followed by the pound key.
tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo Patanisho.
Thank you.
Hello?
Hello, Gidi Na Ghost.
Sharon, habari ya leo?
Salama.
Haya, bado uko na huyu kijana ama mliachana?
Tuko na huyo kijana bado tunaishi Kisumu hapa, tuko naye pamoja.
Oh, mnaishi pamoja eh?
Ndio.
Haya, hebu tuambie kwa ufupi tu nini ilitokea ili tuone vile tunakusaidia.
Tulikosana na kijana, tulikuwa tunapitana tu kidogo wakati nilikuwa na mimba. Wakati nilishika mimba, hiyo mimba haikumpenda sana, tulikuwa tunasikilizana. So ilikuwa tu ugomvi kwa nyumba kila saa kila saa. Ikafika mahali akaamua akaenda nyumbani. Kwa kwenda nyumbani nilikuwa naishi na ndugu yake na dada yake mwingine hapo. So akamwambia ndugu yake anaenda nyumbani lakini anaenda kukaa kwa muda ambaye haijulikani. So bila alienda tu hivi akitravel, alituma ndugu yake nyuma yangu akamwambia, atiambia Sharon, naenda nyumbani, naenda kuoa msichana mwingine, kama atakubali akae na kama hataki aende kwao.
We.
We.
Ehe. Ehe.
So mi vile aliniambia hivyo, na nilikuwa na mimba ya miezi 9 almost, nilikuwa najifungua tu. So nikaamua nikapigia tu mother in law kumuuliza. Nikamwambia mother in law, umesikia ati Brian anaenda kuoa na ameniacha kwa nyumba. So akaniambia yeye ajui hizo maneno na ajui maneno yangu na hataki kuingilia, nipigie bwanangu mwenyewe tumalizane na hiyo maneno. Nilisikia uchungu juu naona niko na mimba na ameniacha kwa nyumba, ameniachia 1400 na anaenda kumaliza 2 weeks nyumbani. Hakuna kila kitu kwa nyumba na ananiambia ati Nijipange vile nitaweza, ama kama siwezi nitoke niende kwetu.
Huyo ni nani anakuambia hivyo sasa?
Huyo sasa ni kijana ameambia ndugu yake niambie hivyo sasa.
Oh, Brian, ehe.
So mimi kuuliza mama mkwe vile alinijibu vibaya, nikaamua nikaandikia mama mkwe message mbaya, nikamwambia hata kama mimi ni mbaya ama nimefanya nini haifai, ati kama niko na mimba ananiacha kwa nyumba anaenda anaoa, na niko karibu kujifungua na niko peke yangu kwa nyumba. So mother in law nilimwandikia tu hivyo, na kuna message nyingine after wamefika nyumbani wamefunga simu, ndio nilimwandikia nishaiona mother in law wabaya, lakini wewe mimi sijaiona mama kama wewe.
Aya, uliandikia mother in law hivyo?
We, we.
Nilikasirika mpaka sana, piga simu ashiki, nikipigia kijana pia ashiki, na hiyo sasa pesa hata nishatumia imeisha. Hiyo time ameniambia nichukue vitu niende niishi hosi. Juu siku zangu zimefika na hakuna chenye ameninunulia hata moja. Na nikimpigia simu ya respond ananijibu vibaya, kijana ndiye ananijibu vibaya, hadi anapea huyo msichana simu ananitukana.
Kwa hivyo ilikuwa ni kweli kuna msichana ambaye alikuwa amepangiwa kuoa. Kwa hivyo haikuwa ni vitisho, kwa sababu nilikuwa nadhani labda wanakutishia tu.
Haikuwa vitisho, alimuoa mpaka ikafika time vile alitoka nyumbani after kumaliza 2 weeks, alileta huyo msichana hapa Kisumu, tulikuwa wote wawili hapa.
Kwa nyumba moja
Hapana, alikuwa amemrentishia tu nyumba karibu na penye naishi. Hata huyo msichana alikuwa anakuja hadi kwa nyumba yangu.
We.
mpaka unampokea kwa nyumba yako.
Si ilibidi tu sasa nikubali, si aliniambia kama hutakubali itabidi wewe ndio uamue utoke, mwenzako akuja akae hapa. Itabidi nikakubali tu, but at last waliachana na huyo msichana. Sasa mimi nilitaka tu nisikilizane na mama mkwe, turudi tu kama pale mwanzo. Ninajutia nilikosea, ningependa tu kumwomba msamaha.
Okay, kwa hivyo wewe ungependa tu kuomba mama mkwe msamaha, lakini Brian naye mnaishi naye kwa amani kwa sasa, eh?
Sasa naye tuko naye amani tu vizuri, tuko sawa.
Ametulia. Kwa hivyo huenda mimba ndio ilikuwa inaleta shida ama nini?
Hiyo mimba nilileta shida wakati nilielekea tu kujifungua, juu alirudi tu hivi after 2 days nikaenda nikajifungua.
Ah.
Since then tujakosana, tujavurutana, niko tu sawa.
Na yule msichana pia alienda zake.
Ule msichana alienda, saa hii tuko tu na yeye peke yetu.
Na
Ule msichana alizaa kweli?
Ghost.
Hapana, wakukaa, alikuwa amemuoa tu hiyo mwezi wa 9, wakakaa mwezi wa 11 na akaenda.
Okay, naweza kujua walikosania nini ama hiyo huwezi jua?
Ule alitaka mimi nitoke, yeye abaki.
Oh, alitaka wewe uondoke.
Alitaka akuje kwa hii nyumba yenye niko ndani. Sasa alikuwa na nia tu wanikosanishe, ya mimi niende, yeye abaki.
Ah, alikuwa anataka forced replacement, eh? Haya, shikilia hapo kidogo basi tutafute mama mkwe ili tuone vile tunakusaidia, eh?
Sawa.
Haya, shikilia kidogo tu tutafute mama mkwe. Sharon tayari amejieleza, natumai kwamba umefuatilia msikilizaji, kwa hivyo tunamtafuta mama mkwe. Haya, tunaendelea na patanisho. Tayari umesikia vile huyo Sharon amejieleza viwazi, anasema alikosea mama mkwe, angependa kumwomba msamaha ili warejeshe mahusiano. Kwa hivyo ningependa moja kwa moja tumpigie Mama Doreen ili aweze kumwomba msamaha kupitia patanisho.
Followed by the pound key.
Na anasema ugomvi ilianza wakati alikuwa na mimba, na anasema walikuwa wanazozana na huyu kijana ama huyu mume wake ambaye alipangiwa kupata mwanadada mwingine, na huyu mwanadada pia walikosana na yeye, kwa hivyo wamerudi kwa huyu Sharon.
Thank you.
Na Mama Doreen anakawia kushika simu lakini nimepewa namba zake mbili.
Hello.
Halo Mama Doreen, habari gani?
Poa sana.
Mimi naitwa Gidi.
Ah?
Naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama huwa unasikiza Radio Jambo.
Ah. Eh.
Sasa kuna huyu msichana ametutumia SMS hapa.
Mm.
Anasema kuna vile alikukosea na anaomba kama tunaweza mpatia nafasi ya kuombe msamaha.
Nani huyo?
Anaitwa Sharon. Sharon.
Sharon na wajua wengi sasa uniambie ni nani huyo?
Sharon Mbone, Sharon Mbone. Huyu mke wa kijana wako.
Amewambia amenikoseaje?
Anasema kuna wakati alikuongelesha vibaya na hata akakutumia message mbaya. Wakati walikuwa wamekosana na Brian, sijui Brian akakuja nyumbani akapata ameletewa msichana mwingine, na saa hii nasikia hata huyo msichana ameachana na Brian. Kwa hivyo Sharon angependa kukuomba msamaha ili mrudishe amani kama vile ilikuwa hapo awali.
Amenipeleka Radio Jambo.
Hakuna ubaya, ni vile tu anaona ni kama angependa kutoa hiyo kitu kwa roho yake kupitia patanisho. Yuko hapa kwa line.
Unajua huyo msichana nilikuwa nampenda sana na amenikosea makosa yenye hata siwezi nikamsamehe.
Aya. Kwani alifanya nini Mama Doreen?
Unajua huyu msichana vile walipatana na kijana wangu, akaja nyumbani nikamkaribisha. Akaja nyumbani nikamkaribisha. Sasa vile walikosana, alijua makosa ilikuwa tu kwangu. Akaanza kunitusi, akaanza kunitumia message mbaya mbaya, ati mimi ndio nimefanya kijana wangu akaoa
Huyo msichana mwingine.
huyo msichana mwingine, na huyo msichana hata sikukuwa namjua. Kijana akakuja na msichana kwangu nyumbani. Sa vile walikuja nikawauliza ni nini imefanyika ikafanya ukaoe. Akanieleza, akanieleza, nikamwacha hivyo. Sasa msichana vile alisikia ati kijana wangu amekuja na msichana mwingine kwangu nyumbani, alinitumia message mbaya mbaya.
Akadhani wewe ndio umemtafutia kijana wako msichana mwingine.
Mi ndio nimepatia kijana wangu msichana mwingine, na huyo msichana sikukuwa hata namjua. Nikakalisha kijana chini nikamwambia hata kama umeoa usifukuze huyo msichana mwingine.
Kwa sababu ako na mimba yako.
Nilimwambia hivyo. Sasa huyo msichana alianza kunitusi vibaya vibaya kitambo, hata sio vile kijana wangu alioa huyo msichana mwingine. Sasa mi nimekuwa tu kama sijui hata sijui nisemeaje, nimekuwa kama enemy kwake,
Ah, umekuwa adui wake.
nimekuwa adui yake. Sasa sijui tutafanya aje juu mimi siwezi nikamsamehe.
Okay. Aya.
Siwezi nikamsamehe.
Aya, Sharon yuko hapa kwa line. Sharon,
Yes.
umesikia vile mama anasema?
Ndio.
Ungependa kusema nini?
Mi ningependa tu afunguke kwa roho anisamee. Juu mi yenye najua yenye nilimtukana ni hiyo yenye kijana alikuwa ameoa, lakini hapo nyuma nayo hiyo ilikuwa tu vitu na msichana wake. Mi sasa sijui hizo maneno penye yeye alitoa akaambia madhe, but mimi kwa roho yangu sijawahi tamka kitu kama hiyo yenye unajua kijana msichana wake mmoja alikuwa hapa, na wakati madhe alikuwa mgonjwa, mtoto wake alimuendea huko ushago na akamleta hapa Kisumu. So kuna ndugu yangu.